Naomba unisamehe tu principal. Yaani kiukweli mimi mwenyewe mpaka sasa hivi hata sielewi. Halafu mimi mwenzako mimi nina pressure mimi. Uliponiambia tu pale mapiga moyo fanya mbingu. Nikajikuta nimeanguka chini. Nisamehe sana principal.
Baada ya kumshika kiuno uligundua na shanga ngapi?
Ha, shanga kama sita kwa haraka haraka nilivyohesabu kiukweli. Lakini rangi sijazijua kwa sababu nilishika juu juu tu. Nisamehe principal.
Kweli umeweza kumshika shanga mke wangu, lakini leo sitaweza kukuhukumu kwa sababu ulikuwa ufahamu kama yule ni mke wangu.
Mimi nilikuwa sijui na nikajaribu kujiuliza kwa nini sasa principal kama wewe mke wako umeshinda kutangaza hapa mbele ya wanafunzi wakajua yule ni mke wako umemficha? Hapo ndo najaribu kujiuliza mimi.
Hicho ndicho ambacho hakitawezekana. Siwezi kumwambia mtu yule ni mke wangu. Na hata wewe pia imetokea tu. Usije ukamwambia mwanafunzi yoyote kwamba yule ni mke wangu. Na endapo ukikaidi na ukatangaza kwamba yule ni mke wangu, nitakukengemua kuba mbinyo. Nenda kafanya majukumu yako.
Asante, nashukuru na ubarikiwe. Samahani. Samahani. Hiki si nikakiweke hapo tu juu hapo nikusaidie principal please.
Uchawa unauweza, lakini Baba Levo ni mwisho. Weka hapo.
Nishakiweka kwa heshima. Fikiria maovu 32 buza buzani supply.
Sasa leo tunasoma somo gani tena? Kaja kusoma somo vitu hapi. Hapieleweki.
Ai. Ai. Asalamu alaikum bwana. Asalamu alaikum binadamu. Wasalamu alaikum.
Unajua unanichanganya. Kama huwezi kukaa hapa, bora ujichenge. Mimi sijakuita mjomba. Jichenge, chukua time.
Binadamu wabaya sana. Binadamu akili binadamu kabisa. Hakuna anachokifanya. Yeye anatakiwa isomee mambo mazuri mazuri. Asomee kutibia watu, asomee vitu vingine vingine. Anakuja kusomea uchawi. Ni
Oya, sema nini cha kubanga? Mimi sijakuita ujue. Hadi maskani hapo umekuja mwenyewe, mimi sijakuita. Oya, unapokuwa unakuja hapa maskani kunirushia. Oya ba mdogo. Hii mimi nailipia 1150 mjomba. Usichukulia mbauda.
Nini anafanya sasa? Binadamu nini anafanya? Ai, hii kitu inafanya makosa makubwa. Kitu inatakiwa sawa sawa, mkoba wake iende kusomea uganga na sio kusomea anavyosomea. Anasomea nini? Kitu nakuja kusomea ushirikina. Kitu nakuja kusomea uchawi. Nini anafanya?
Ananichanganya huyu mjomba, kishakula vikuka ananichanganya madistivenga, ananivuruga mjomba huyu. Oh, mjomba jichenge basi.
Nini unasema bwana wewe?
Huyu nitammanua, bwana ndoke mimi tu. Oya, sema nini we marume? Napokaa mimi usitie unyayo utaacha ndara. Kichenchede wewe.
Mimi nitakuja kufunga hiki chuo chote. Nitakuja kufanya vitu vyote vya ajabu ajabu. Nitakuja kuonekana mimi sifai kabisa. Nitakuja kupeleka watu huko nje wapi? Binadamu wewe. Binadamu wewe. Nini nafanya? Nini nasomea binadamu?
Principal, vipi kuhusu jibu la ombi langu? Maana naona siku zinazidi kusogea, naona muda unazidi kusonga tu. Alafu tambua mimi nina hisia na hisia zangu ni juu yako.
Sinko, kuna vitu ambavyo Havitawezekana. Kama isivyowezekana kuvuka katika barabara ya lami bila kutazama kushoto na kulia. Na unapozungumza hisia, mimi pia sina hisia juu yako kabisa, sina hisia na wewe. Kwa hiyo jaribu kumtafuta mwanaume mwenye hisia na wewe. Kwa heri.
Vipi? Ameonyesha dalili yote ya kukubalia?
Wapi? Aonyeshe dalili wapi? Yaani katika siku ambazo amenijibu vibaya, basi ni leo. Ni afadhali hata zile siku zilizopita aliniambia ananifikiria, lakini leo ndo amenikataa kabisa. Ameniambia hanitaki na wala hana hisia na mimi. Yaani kama unavyojua siku hizi darasani hata sielewi. Yaani akiingia yeye akifundisha ndo nachanganyikiwa zaidi. Hisia zangu zote ziko kwake.
Basi basi basi, kipenzi changu, ukiwa unasononeka hivyo na mimi unaniumiza, najisikia vibaya. Usijali, kuwa na amani, sawa?
Nikuombe kitu, kwa sababu wewe una hilo vazi. Hilo vazi sisi tunalijua ni la heshima hapa chuo. Nisaidie kuongea naye.
Kosovo, ni mavazi gani hayo uliokuja nayo? Na sijaelewa umekujaje kujaje hapa.
Domole, relax dadangu. Mimi ni Kosovo yule yule, yabadilika chochote. Ni nguo tu ndo zinazokuchanganya. Hapa nyekundu, hapa nyeupe. Ila nimekuja hapa nina changamoto.
Changamoto? Haya, ni changamoto gani hiyo?
Mimi niliagizwa na mkuu wangu wa chuo. Sawa? Aliniagiza niende sokoni, kuna mahitaji nikachukue. Nimepoteza. Kuna sehemu niliiacha, afu kuna mtu kachukua. Si umeelewa? Kwa hiyo nimepiga rada zangu, nimeangalia nani kachukua. Nimegundua wewe dada yangu ndiyo umechukua mzigo wangu, upo hapa nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo nimekuja kufuata, naomba mzigo wangu.
Mwambie mimi nampenda. Mimi siwezi bila yeye. Nisaidie kuongea naye rafiki yangu.
Usijali rafiki yangu, mimi nitaongea naye kama ambavyo umesema kwamba amenipa hili vazi kwa kutakuwa kuna kitu ambacho yeye anakiona kwangu. Sawa, mimi nitaenda kuongea naye na kuahidi sitokuangusha. Nitatumia nguvu zangu zote niweze kumshawishi ili aweze kuwa na wewe, kwa sababu kama hivyo umesema hadi sasa hivi unashindwa kuelewa darasani, unafikiri mimi atanisaidia nani? Wakati nimefika tu hapa umenisaidia vitu vingi ambavyo mimi mlifundishwa kipindi mimi sipo. Nakutegemea sana. Usijali sana kipenzi changu.
Unaenda sasa hivi?
Sasa hivi naenda.
Sawa, sasa kama unaenda huko tafadhali usiniharibie. Ongea naye vizuri tu.
Usijali, ngoja niwahi.
Ndiyo nakusikia.
Sawa, kama unanisikia basi inabidi ufanye vile nilivyokuelekeza. Sawa Barabule?
Sawa. Lakini pia mimi nilikuwa nina ombi, nahitaji uweze kunisaidia.
Unahitaji nikusaidie nini tena Barabule?
Nilikuwa nataka niweze kupata madumu ya damu takriban 20. Kwa maana nina safari. Nataka nielekee Kilwa, nami nitanisaidia katika usafiri wangu hayo madumu ya damu.
Sawa, hakuna shida juu ya hilo. Unaweza ukapata tu Barabule.
Sawa, nitakupigia.
Sawa.
Ajuaye mpenzi wangu, Usiniambie kama umekupiga au amekushika tena shanga kiunoni mara ya pili. Una shida gani?
Yaani hivyo ndo vitu unavyoviwaza wewe. Mimi nilishakwambia tangu mwanzo. Kwa nini usinitambulishe? Chuo kizima kijue mimi ni nani kwako, lakini ukaleta kona kona kwa sababu ulijua una vitu vyako vya siri sana, na mimi nilishavihisi, ila nikasema hivi, acha nione mwisho wake utakuwaje, na hatimaye leo nimeona mwisho wake kweli. Nimekushuhudia kwa macho yangu dakika 3 zilizopita unaongea na mwanamke, na mara baada ya kumaliza kuongea naye mimi nilimfuata yule msichana nikamuuliza kulikuwa kuna nini kinachoendelea hapa, akaniambia kila kitu. Hicho ndicho kuna kifanya kwamba mimi nisijue, na ndio maana hutaki kunitambulisha mpaka hivi sasa.
Cool down. Cool down mke wangu.
Huo mzigo unaozungumzia wewe, mimi niliuokota. Lakini niliuokota sikujua kama ni wa kwako. Nimeuingiza humo ndani na sijaugusa hata kidogo. Kwa hiyo labda nikuchukulie nikuletee.
Ndio huo huo kaniletee.
Lakini kuna siku mjomba wako alikuona. Akakuita mjomba, mjomba, ukamwambia kwamba mwambie mama yako mimi niko chuo asinisumbue, asijichanganye kunitafuta tafuta. Kumbe ulijiingiza kwenye haya. Lakini hata hivyo mzigo wako huko ndani, ngoja nikuchukulie. Huu hapo mzigo wako. Lakini sasa ndugu yangu, hicho chama ulichojiingiza wewe sio sahihi. Ulishawahi kuona wapi mchawi yoyote ana mafanikio? Umemuona Bibi Nyamwatwe, umemuona Nyaboi, umemuona sijui nani? Ulishawahi uona wapi wachawi wana mafanikio zaidi ya kufa na vinyumba nyumba vyao vibovu vibovu? Yaani ndogo wangu, ndugu yangu, achana kabisa na hicho chama.
Mambo sasa. Dada yangu, paka unaoniona nipo katika hichi chama kwa sababu ya dharau. Wajua kuna watu walikuwa na dharau. Mara ananipeleka shamba kulima, mara ananipeleka makaburini sio kwenda kufukua fukua, mara sio ananipeleka sokoni kwenda kubeba mizigo. Hiko ndo kimenifanya kwamba mimi niingie katika hichi chama. Na si unaona nilivyokuja nimedamshi. Na nimeshaanza kupaa, na maanisha si unaona nilivyokuja kama upepo, sijaja na basikeli wala pikipiki. Na mimi ndo nitakuwa mchawi wa kwanza kutengeneza gorofa, nitakuwa mchawi wa kwanza kumiliki magari makali, Ferrari, Bugatti, Rolls Royce. Kwa hiyo dada yangu, mimi ninachokwambia sipendi dharau na sitaki dharau. Mwaka huu nitakufa na mtu akijichanganya. Sawa? Goodbye.
Ndio ujaji gani huu na uondokaji gani huu jamani? Kutishana tu watu wenyewe tuna pressure zetu. Ah!
Huyo mwanamke unayemzungumzia hapa alishawahi kunifata na akanitongoza yeye mwenyewe.
Kwanza samahani principal. Unajua kwa 90% ya wanawake wengi wao huwa hawawezi kuwasilisha hisia zao kwa watu wanaowapenda. Lakini kiupande wangu mimi iko tofauti. Principal, nimevumilia, nimechoka. Siwezi tena. Moyo wangu, akili yangu, hisia zangu zote ziko juu yako. Huwa napenda kuingia darasani, ukinifundisha naelewa zaidi. Kila unachokifanya kwangu mimi napenda, na hiyo ndio iliyopelekea mimi hisia zangu zizidi kupanda juu yako. Hiyo inapelekea chuki kwa wanafunzi wenzangu baada ya kuniona kila nikifundishwa na faulu mimi. Principal, naomba zielewe hisia zangu. Ni ngumu kama binti kuziwasilisha, lakini mimi nakupenda.
Acha nitabasamu kidogo. Nipe sikio, hata kama sikio la kufa linahitaji niweze kulipa dawa, na dawa Mimi ninayo nikiwa kama Principal Balabule. Jaribu kufuatilia vitu vya msingi, inaweza kukusaidia katika maisha yako. Fuatilia masomo, lakini au basi utaratibu ndio ule ule. Nenda ukalale. Nenda ukalale. Koba mbinyu.
Lakini kama ameonyesha kutabasamu hivi, ngojea, nitaendelea kusubiri. Nitaongeza nguvu, nitaongeza nguvu mpaka nahakikisha anakuwa wa kwangu. Mimi nataka awe mume wangu huyu. Tapambana.
Pengine ndiye huyu unayemzungumzia hapa. Nimetoka kuongea naye muda si mrefu, kama dakika 3 zilizokuwa zimepita. Majibu ambayo mimi nimemjibu, na hakika atakuwa hajajisikia vizuri, kwa maana nina majibu ya shombo. Kuna wakati hata ndimu haikati shombo langu. Na kwa nini niliamua kufanya hivyo? Niliamua kufanya hivyo kwa sababu ya thamani yako.
Mmefurahi watoto wa kike. Wasakanyoka mmetulia hapo mnasubiri makojozi tu. Asa wewe. We kipunye wewe ndio unamponza mwenzio huyo. Kujichekesha chekesha. Na labda nikwambie wewe, sio uje kuhadisia watu tu ya kwangu mie. Hata ya kwako atakuja kuhadisiwa siku sio ndefu. Na tayari nina mpango mpya. Hatujafikiana katika maamuzi tu. Ni naye mtu aliyogusa moyo wangu. Wewe ushafeli.
Eti yule ndo anataka mie, hata kama nina punye kati hawezi kunipata hata siku moja.
Mke wangu ajuaye, nimekupa thamani kubwa sana kuliko wanawake ambao unakutana nao hata mara. Thamani ya kwanza ambayo nilimpa ni mama yangu, nikakupa thamani ya pili. Sasa kitendo cha wewe kuwa hivi sijisikii vizuri. Embu kuwa na furaha yako kama ya zamani. Nakupenda ajuaye, tabasamu kidogo.
Yaani wewe unajuaga jinsi ya kunirudisha mimi mchezoni, lakini kwa hili sirudi sana, narudi tu kidogo. Sikia nikwambie, mimi ninachokiomba waambie wajue kwamba mimi ni mkeo na sala.
Wewe Peter, kaa hapa. Umesikia chochote hapa?
Ndio, huyu kasema yeye ni mkeo.
Sasa haukutakiwa kusikia. Ibakie kwa asili yako na mtu yoyote asiweze kufahamu katika hili. Nilishapata tetesi zako hapo awali. Unamtongoza mke wangu. Huyu ni mke wangu. Ulikuwa haujui, acha nikujuze. Ni mke wangu. Usije ukamwambia mtu yoyote. Nina hakika unijui upande wangu wa pili. Ila upande wangu wa pili ukitaka kujua, lopoka. Lopoka bambucha kwamba huyu ni mke wangu. Utanijua upande wangu wa pili. Na mbona umechafuka alafu una usafiri mkononi?
Ah, mkuu, hapa ndo nilipokuwa napasubiri. Aha, kwa am. Asante Mheshimiwa Spika. Baba Levo naongea.
Nilitoka.
Ulitoka ulikwenda wapi? Na kwa idhini ya nani? Ina maana hujui sheria na taratibu za hapa chuo Ubambinyo.
Mkuu wangu, samahani, naomba nisikilize katika hili usitie hasira. Ulivyoongea na mimi pale nje kwa kunipokea na uzembe wa kupoteza huu mzigo, niliumia. Nikasema kama mwanaume haiwezekani, lazima nifanye jambo. Nilitoka kwa sababu ya kwenda kufuatilia mizigo yetu na nikachukua, na nimemjua na nimepambana naye kiume. Nimepambana naye, tumeminyana. Angalia the way nilivyochafuka mkuu wangu. Yaani hapa nilipo mwili uko hoi. Nimezuia sana hivi vitu visimwagike. Kama dagaa kamba linisumbua sana mfuko wake kutoka mara kwa mara. Kawa nauzuia sana na eneo hili. Kapiga eneo hili sana mbavu changa, kanikoroga kidogo. Ila nimerudi navyo kishujaa.
Kawaida ya mwanaume asifiwi, lakini katika hili congratulations safi. Ila mimi ninaamini huyo uliyepambana naye alikuona ukiwa na mavazi hayo, na hata hapo awali nilikwambia Kusovu kabadilishe mavazi ndio uende ukalete mahitaji. Sasa hauoni kama ameshakuona na mavazi hayo itakuwa ni mbaya? Si yupo?
Yupo mkuu wangu, ila nimemwacha katika hali mbaya sana.
Sasa huyo mtu kama aliweza kukuona ukiwa na mavazi hayo, ni lazima aweze kufa.
Mam sasa.
Usishtuke mke wangu, usishtuke, ni lazima aweze kufa.
Hata mimi nimeshtuka.
Unachotakiwa kukifanya, kuna mshipa uko hapa unaitwa dinosaur. Ukiuminya umetenganisha uhai wake.
Kipo hapa.
Hapa unaitwa dinosaur. Ukiuminya umetenganisha uhai wake. Fanya hivyo.
Kinatakiwa kiliwe tas.
Fanya hivyo. Peleka huo mzigo store.
I'm sorry my doctor.
Ila hakikisha hao wapishi wasiongeze nazi nyingi ikazidi mchele, kwa sababu watatoa boko jioni.
Mume wangu, punguza ila. Yaani upo chuoni unataka ule vizuri kama upo nyumbani, inabidi tuvumilie. Halafu nimesikia unamwambia kwamba kuna kimshipa kiko hapa akiminye ili mtu aweze kufa. Nimeogopa.
Haujui vingi mke wangu ajuae. Na lengo la wewe kuja hapa ni kutaka kujua hivyo vingi usivyovijua. Principal Balaa bure nitakujuza, kwa sababu wewe ni mke wangu. Furahia kuipata nafasi hii. Mimi ndo Principal Balaa bure. Nenda kaendelee na masomo darasani.
Kwa kweli naitwa Joy, lakini kuna vingi sijui. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nikutakie kazi njema.
Aya, hichi kigauni nacho alinipaga bibi kule Nyaturuni. Ah, simu tena jamani, mara hii. Nimeshika nguo tu nataka nifue simu. Haya. Nani tena anapiga kama sio mama anataka hela kijijini? La. Anamtia tu uvivu. Sijui nani. Ngoja nikamwangalie.
Rudi nyuma tu. Unabongoa bongoa, angalia nyuma kuna nani, sio ubongoe bongoe tu. Haya, rudisha chupi pale.